Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kabla hatujaendelea, leo nakuletea kipindi maalum kwa tukio maalum ambalo litakwenda kufanyika tarehe 15 mwezi huu wa 7, pale uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru. Kama baadaye nitakavyokuwa nimemkaribisha rafiki yangu Askofu Fraston Ndabila kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa kina. Lakini seme neno moja kwenye Biblia Takatifu, kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Maandiko anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi kwa utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Maneno haya, mpenzi mtazamaji wangu, Bwana anasema kabla ya mambo yote anataka dua na sala na maombi na maombezi vifanyike kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wafalme, viongozi wa nchi. Lakini ndani ya maombi haya Bwana anaeleza waziwazi kwamba hawa wenye mamlaka tukiwaombea, hawa wenye mamlaka tukiwainua mbele za Bwana, anasema tutakwenda kuishi kwa amani na utulivu. Kwa amani ya kweli haitoki kwenye maneno, amani ya kweli inatoka kwa Mungu. Kwa tunapowaombea viongozi wa nchi, tunapoombea rais, tunapoombea mawaziri wake, tunapoombea serikali yake, tunapoombea wakuu wa wilaya, tunapoombea wakuu wa mikoa, tunapoombea wabunge, tunapoombea viongozi wote, ndipo hapo tunapoweza kwenda kuishi kwa amani ndani ya taifa letu. Sasa jambo kubwa ambalo nataka niliongelee hapa, tunalo kusudio la kufanya maombi ya kitaifa kwa lengo la kumshukuru Mungu, lakini pia kufanya maombi na maombezi kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali. Kwa hiyo nimuombe rafiki yangu Askofu Fraston Ndabila, yeye aeleze lengo la maombi haya, ni akina nani watakaoshiriki, pia uwakaribishe Wakristo wote kwa ajili ya kushiriki siku ile ambayo tumeiandaa. Karibu Baba Askofu.
Asante mtumishi wa Mungu. Anaitwa Askofu Fraston Ndabila, ni mratibu wa maombi haya ya shukrani ya kitaifa. Kusudi kubwa la maombi haya ya shukrani kitaifa, cha kwanza ni kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya mambo mengi mema ambayo amekuwa akiyatenda kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tunasema ni maombi ya kihistoria kwa sababu hayajawahi kutokea Wakristo kwa pamoja bila kujali itikadi zao za dini kukubali kuomba kwa pamoja. Kwa jambo la kwanza tunakwenda kumshukuru Mungu vile ambavyo ametenda mema juu ya nchi yetu, rasilimali zilizo katika nchi yetu, utulivu, amani iliyo katika nchi yetu, madini na kila kitu ambacho Mungu ametujalia kuwa nacho. Lakini jambo la pili ni mwitikio wa maaskofu kuitikia wito wa mpendo wetu Rais John Pombe Magufuli akiwaomba Watanzania wamuombee. Kwa pamoja sote tumeitikia. Kwa kuna maaskofu kadha wa kadha kutoka madhehebu yetu yote watakayokuwepo. Tuna wazee wetu kama kina Alex Malasusa watakuwepo kuongoza maombi. Tuna watumishi wa Mungu akina Tiba Nanason, tuna watumishi wa Mungu akina Mtokambari, tuna watumishi wa Mungu wengi wengi ambao wataweza kushiriki kwenye maombi haya. Lakini tuna huduma mbalimbali za Kikristo ambazo nazo zimekubali kuungana kwa pamoja kwa ajili ya tukio hili. Si tu Watanzania peke yao ambao watahusika kwenye haya maombi, lakini pia kuna Watanzania wanaoishi nchi mbalimbali kama Marekani watakuwepo kushiriki maombi haya ya shukrani. Lakini pia tumeungwa mkono na nchi mbalimbali ambazo pia wameconfirm kwamba watashiriki hayo maombi. Tuna maaskofu kama 40 kutoka South Africa ambao wamesema watakuja kwa sababu hili jambo la shukrani ni jema kulifanya. Tuna watu kutoka Botswana, tuna watu kutoka Ghana, tuna watu kutoka Nigeria. Kwa hiyo ninaomba shime shime sisi kama Watanzania tuje kwa pamoja. Wakristo walishazoea kwamba wanaposhukuru lazima watoe na nini? Na sadaka.
Na sadaka.
Ni kitu ambacho wamezoea.
Hayo umejibu.
Na ukiwaambia tuje tushukuru bila kutoa nini? Sadaka, kwa Wakristo wataona shukurani yao haijaenea. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, tutaanza ule muda wa saa 4 mpaka saa 8. Tutakuwa tumemaliza hayo maombi yetu ya shukrani.
Kwa hiyo eneo tunalofanyia hayo maombi ya shukrani ni uwanja wa Uhuru, uwanja wa zamani, uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tuwaombe basi wa Tanzania, kwa sababu mratibu yupo, watu wa dini zote, watu wa kabila zote. Ili jambo ni zuri na ni jema kama wako watu wanatoka nje wanakuja kwa ajili ya kuungana nasi, basi hili jambo ni zuri na jema. Kwa hiyo ni tarehe 15 mwezi wa 7, itakuwa siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi mpaka saa 8. Kwa itakuwa na kongamano ama ibada maalum kwa ajili ya maombi ya shukrani na maombi ya kuliombea taifa. Kwa kama ulivyosikia viongozi mbalimbali, viongozi wetu wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo kwa kushirikiana pamoja, kazi hiyo itakwenda kufanyika. Kwa nikuombe Mtanzania mwenzangu na we Mkristo unayeniona na unayenisikiliza, basi uungane na mababa askofu hawa. Itakuwa ni jambo la ajabu maaskofu wakusanyike, basi waumini wasiwepo, itakuwa ni jambo la ajabu. Lakini kama wametuita, mimi naamini tuitikie wito, twende tukaifanye kazi ya Mungu hiyo kwa pamoja.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatumia Voda 0754 76 23 01. Narudia tena 0754 76 23 01 au Tigo 0657 05 01 05.